Mtazamaji wa Nahodha Online TV, karibu katika kipindi maalum, kipindi cha harakati zetu. Na leo hii tumebahatika kutembelea katika maeneo ya Kibuyuni, na hapa tuna mjasiriamali ambaye anajishughulisha na shughuli mbalimbali. Kupitia yeye mtazamaji utaenda kufahamu mengi. Hii ni Nahodha Online TV, nami ni mwongozaji wako naitwa Radhia Masudi.
Mie naitwa Wache Mtwana Jafari, ni mkazi wa Kibuyuni. Shughuli zangu nazofanya mie makawa, nasuka mikoba, nasuka mikeka, mikili, mikofia, zote nashona. Na nini hizi nilifanya tokea niko kwetu Kivunge, nikafanya hizi shughuli zangu, zikawa zinaniendeshea maisha, kwa maana ilikuwa niko mjane.
Ndiyo.
Ndo nikaona bora mwenyewe jishughulishe na hizi kazi zangu nifanye ili zipate kunipatia mahitaji yangu. Yaani nikaondokea nazo kule mpaka nikafika huku nazo. Mpaka kesho nafanya mtu, lakini mpaka atake ndo nafanya zile biashara zangu tena, halafu nampa namuuzia, napata ile mahitaji yangu, nasaidia familia yangu na nyumbani na wanangu.
Na kitu gani haswa kilichokupelekea mpaka ukaamua kufuma makawa, yaani mikoba, kitu gani haswa?
Mie nilichojishughulisha hasa kufanya hizi biashara zangu ili kwa kunisaidia mie mwenyewe na familia zangu na wanangu. Ndo nikaona bora nijishughulishe kwa sababu ndo mume ndo kutamuona kama ja hivyo, tuko wanyonge sana, ndo nikaona bora nijishughulishe nipate nimsaidie na mwenzangu.
Kwa upande wa hizi bidhaa zako haswa unazozitengeneza, mikoba, makawa, gharama zipi haswa unazotumia mpaka unafikia kutengeneza mpaka kawa likawa hivi likaonekana mpaka mtu akaamua kulinunua?
Gharama zipo nyingi tu kwa sababu kutanunua hizi kamba, kutanunua nini hii ya kushonea ile ndio inaitwa nini?
Ndiyo.
Silver, kutanunua ukindu, kutanunua nini utembo pia kutanunua kwa sababu utataka upindo.
Ndiyo. Ndiyo. Je, tuseme upatikanaji wake ni mrahisi au mgumu?
Mgumu sana. Kwa sababu kama kutakuwa na shilingi 10,000 pia haitoshelezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama kutataka huu mkeka hasa harama yake itafika keje ya 50 mpaka 60 ndo upate huu mkeka, na ukaja uuza mtu ukamuuzia kama ja mfano laki, katakwambia bei kubwa. Ushafahamu?
Kwa upande wa faida ikoje labda?
Faida kama hasa kutauza kutafanya mwenyewe uuze kunapata faida japo kidogo. Hata wao unaofanya biashara basi kunapata faida japo shilingi 10 kunaipata. Hatukosi kupata faida, ndio maana tukawa tunajishughulisha.
Na faida yako ambayo unayopata katika kufanya hii biashara yako inakunufaisha kiasi gani, au ni kitu gani ambacho unachokiendeleza kupitia hiyo faida unayoipata?
Faida ninayopata mie hutumia nyumbani. Alafu kama je hivi vinavyotokea hivyo nguo nakata mwenyewe, namsaidia nani mume, wanangu na nakata natumia wanangu. Hata ukatokea mchango je uko nyumbani mwenyewe napeleka.
Kwa upande wa changamoto nazo pia zikoje?
Na changamoto tena ndo tushazizoea, japo ngumu lakini tena tushazoea.
Ndiyo.
Tutafanya hivyo hivyo.
Wito wako unaambia nini haswa wanawake ambao wanokaa hawajishughulishi kwa chochote, wanategemea tu kutoka kitu kwa mume? Hebu niambie mama, wito wako ni upi kwa wanawake wenzako?
Mie wito wangu nawaambia hasa kuwa tujishughulishe, tuwasaidie waume, tusiwategemee waume tu, tukakaa vibandani mume lete mkono hanao. Lakini ukafanya ile biashara yako mwenyewe ili na mume naye kanafajirika, kwa sababu mke wangu leo sina kitu nipe, kutampa. Ushafahamu? Sasa kama kutamwona mume huna kitu bana, kana muhama, na ukenda kule hujakuwa kule kuliko huku.
Ndiyo.
Sasa kwa vile bora tuwasaidie, tufanye hizi biashara tuwasaidie na waume.
Mtazamaji, bila shaka umepata kumsikia mama hapa kipi alichokiongea na kipi alichoenda kukisema kupitia wanawake wenzake. Amesema tu wakina mama musikae nyumbani mkategemea waume, muhangaike, muchakarike pia. Nami kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Radhia Masud. Hii ni Nahodha Online TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, comments na kushare. Kwaheri.